Katika vita hii ya kupambana na dawa za kulevya, mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 9 huko mkoani Mtwara, kikosi kazi cha taifa cha kupambana na makosa mbalimbali kilifanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Rajabu Yusufu Mchigama. Huyu ni Makonde, ni dereva wa bodaboda na miaka 27 na anakaa sehemu ya Chihanga Newala. Huyu alipokamatwa alikutwa akiwa anasafirisha madawa aina ya heroin ambayo yalikuwa na uzito wa kilogramu 8. Baada ya mtuhumiwa huyu kukamatwa, kama ambavyo nimekuwa nasisitiza kwamba huwa hatuishii hapo. Tunapomkamata mtuhumiwa yoyote na dawa za kulevya, huwa tunataka tujue mtandao mzima ni wapi anapozitoa dawa za kulevya na anazipeleka wapi na ni watu gani ambao wanashirikiana nao. Kwa hiyo tuliamua kufuatilia mtandao mzima kujua hizi dawa alikuwa amezitoa wapi na alikuwa anazipeleka wapi na anashirikiana na watu gani. Katika mahojiano na taarifa tulizokuwa nazo za siri, tuligundua kwamba madawa haya alikuwa ameyapokea yakitokea nchini Msumbiji, na tulibaini kwamba yupo raia wa Tanzania ambaye anaishi Msumbiji ambaye ndiyo yeye alikuwa ameyatuma yakiwa yanaelekea hapa Dar es Salaam. Lakini kwa kuwa bado tunaendelea na upelelezi, tunaona sio vyema tutaje jina la huyu raia wa Tanzania aliyeko Msumbiji ambaye alituma haya madawa. Lakini tuliendelea kufuatilia mtandao tujue Dar es Salaam yalikuwa yanakuja kwa nani na yangefikaje. Katika kufuatilia tulibaini kwamba madawa hayo huyu Rajabu Yusufu Mchigama alikuwa yasafirishe kutoka mpakani mwa Msumbiji kuja nayo moja kwa moja mpaka Masasi. Na Masasi hapo angemkuta mtu mwingine ambaye angeyapokea kwa ajili ya kuyaleta hapa Dar es Salaam. Na jitihada zilifanyika tukamjua ni nani, na mtu aliyetakiwa kuyapokea hapo ni alikuwa anaitwa Salumu Abdalla Mtili, jina maarufu anaitwa Chamlinga. Na katika kufuatilia tuligundua kwamba huyu ndiye aliyetoka na hayo madawa huko Msumbiji, na alipofika mpakani akamkabidhi Rajabu Yusufu Mchigama ambaye ni dereva bodaboda ili ayasafirishe wakutane Masasi, amkabidhi rasmi ili ayalete Dar es Salaam. Sisi hatukuishia hapo, tulitaka tujue huyu Salum Abdalla Mtili pamoja na kumkamata yeye naye angeyapeleka wapi. Kwa hiyo tulifuatilia tukagundua kwamba huyu Salum Abdalla Mtili yeye angeyasafirisha kuyaleta hapa Dar es Salaam na yangepokelewa na mtu anaitwa Kevin Michael, jina maarufu anajiita Mpale. Huyu ni Mbondei, ana miaka 33, ni mkazi wa Magomeni Mapipa, mtaa wa Usisi. Tulimfuatilia naye tukamkamata. Kukamatwa kwake kuliturahisishia kujua mtandao na kujua trend nzima ya madawa haya ya kulevya walivyokuwa wanafanya biashara yao. Tukabaini kwamba wapo watu ambao kazi yao ilikuwa ni kuyasafirisha, wapo watu ambao yupo mtu ambaye alikuwa ndiyo tajiri ambaye anayapokea, na wapo watu ambao walikuwa wakienda kununua kwake ili wayauze kwa wananchi. Na vile vile mtu huyu ambaye alikuwa anayapokea alikuwa anawatumia baadhi ya watu kuyauza ili wamrejeshee pesa. Tuliamua kufuatilia, tukamkamata mtuhumiwa mwingine ambaye anaitwa Haji Shabani Tanda, kwa jina maarufu anaitwa Bonge. Huyu naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa Ni watu ambao wangepokea hayo madawa na kuyasafirisha, lakini yalikuwa yanapelekwa moja kwa moja kwa mfanyabiashara ambaye anaitwa Hamisi Hassani Mfinanga. Huyu ndiye aliyekuwa tajiri ambaye alikuwa anatumiwa haya madawa kutoka Msumbiji, na tulipomkamata alikiri kwamba ni kweli hata hizi kilogramu 8 ambazo zilikuwa zilizokamatwa Mtwara zilikuwa zinasafirishwa kuja kwake, na alitueleza ni namna gani naye anavyoziuza. Alitutajia watu ambao anawauzia, akamtaja mtu mmoja anaitwa Ramadhani Musa Kibabani, jina maarufu anaitwa Bonge. Huyu ni Mzaramo, ana miaka 50, ni mfanyabiashara, anakaa Chang'ombe B, wilaya ya Temeke. Tulifuatilia tukamkamata Ramadhani Musa Kibabani. Baada ya kumkamata, tulimfanyia upekuzi nyumbani kwake. Katika upekuzi tulioufanya nyumbani kwake na sehemu ambayo anaishi nyumbani kwake ni Chang'ombe B na kazini kwake ni maeneo ya Kariakoo. Tulipomfanyia upekuzi tulimkuta akiwa na madawa ya kulevya aina ya heroin ambayo ni kilogramu 1 na gramu 350. Na alipohojiwa alikiri kama madawa hayo kweli alikuwa ameyatoa kwa Hamisi Hassani Mfinanga ambaye ndio mizigo hiyo ilikuwa inakuja kwake. Vile vile tulipofuatilia watu ambao alitutajia Bwana Hamisi Hassani Mfinanga kwamba ndio watu ambao huwa anawasambazia, tulimkamata mtu mwingine anaitwa Rashidi Ndege Magoma, ni Mruguru, ana miaka 29, yeye ni mkazi wa Kijitonyama. Baada ya kumkamata huyu Rashidi Ndege Magoma, tulipompekua tu maungoni mwake tulimkuta akiwa na madawa ya aina ya heroin kete 9 ambazo zina uzito wa gramu 9. Na katika mahojiano tulibaini kwamba alikuwa anashirikiana na Mohamed Awadhi Mfyagizi. Huyu ni Mbena, ana miaka 26, yeye anakaa Tandale kwa Mtogole, wilaya ya Kinondoni, na ndiye aliyekuwa amechukua hizi kete 9 kutoka kwa Bwana Hassani Hamisi Mfinanga. Kiujumla, tulipowahoji wote kwa ujumla, wote walikiri kujihusisha na huu mtandao wa madawa ya kulevya, ikiwa ni kuanzia kilo 8 zile zilizokamatwa Mtwara ambazo zilikuwa zinakuja kwa Hamisi Hassani Mfinanga na ambazo ndio zingesambazwa kwa hawa ili wazifikishe katika soko ya kuuza madawa ya kulevya ambayo ni kinyume na utaratibu wa sheria. Kimsingi watuhumiwa hawa wote tumewagawanya katika makundi na watashtakiwa baada ya upelelezi kukamilika kutokana na kila mtu alivyoshiriki. Rajabu Yusufu Mfinanga ambaye alikamatwa na kilo 8, yeye tayari yuko Mtwara akisubiri kufikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Vile vile mtandao wote ule wa wenzake ambao ndio alikuwa ameshirikiana nao kuanzia Salmu Abdalla Mtili ambaye ndiye aliyekuwa ameyatoa Msumbiji na kumkabidhi ili amsaidie kusafirisha mpaka Masasi, Kevin Michael maarufu Mgosi ambaye ndiye angeyapokea hapa na kuyapeleka kwa Hamisi Hassan Mfinanga, wakiwa na Haji Shabani Tanda. Hawa tayari tumeshawatenga Wasafirisha kwenda Mtwara kwa ajili ya kujibu tuhuma zinazowakabili. Mtuhumiwa Hamisi Hassani Mfinanga ambaye ndio huyo hapa mnayemuona, ambaye ndio yeye hata huo mzigo uliokamatwa Mtwara, hizo kilo 8 zilikuwa zinakuja kwake. Kwa kuwa ndiye aliyewezesha kumpata mtuhumiwa ambaye ni Ramadhani Musa Kibabani na mzigo huo ukiwa kwake, ni dhahiri kwamba lazima ashtakiwe na kesi tulionayo hapa. Watuhumiwa wengine nao wataunganishwa kulingana na jinsi walivyoshiriki. Mtuhumiwa anayefuata hapo ndio Bwana Ramadhani Musa Kibabani, ndio huyo ambaye tumemkuta na kilo 1 na gramu 350 ambazo ndizo hizo ambazo alikuwa amezichukua kwa Hamisi Hassani Mfinanga. Mtuhumiwa anayefuata pale yule anaitwa Mohamed Awadhi Mfyagizi ambaye yeye ndiye aliyekuwa amesupply kete 9 za heroin tulizomkuta nazo mtuhumiwa huyo hapa ambaye ni Rashidi Ndege Magoma. Mtuhumiwa huyu hapa wa mwisho naye kwa namna moja au nyingine alishiriki, kwa sababu ndiye aliyekamatwa akiwa na Bwana Hamisi Hassani Mfinanga wakiwa wako kwenye harakati za kutaka kwenda kupokea mizigo ambayo ndio hiyo ambayo walitarajia kutoka Mtwara, lakini kwa bahati mbaya hawakujua kwamba tayari tulishaukamata na tunaendelea kuwatrace. Kwa hiyo wote watuhumiwa hawa baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao kwa kila mtu namna alivyoshiriki. Aidha, jeshi la polisi bado linaendelea na kupambana na watu wote wanaojihusisha na dawa za kulevya kwa kushirikiana na wakuu wa upelelezi wa mikoa na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba swala hili la dawa za kulevya kama si kulitokomeza kabisa, lakini tunalirudisha katika kiwango cha chini kabisa. Labda waandishi wa habari niwaeleze kwamba ukiangalia jitihada zinazofanywa na jeshi la polisi kuanzia kipindi cha Januari mpaka mwezi huu wa Juni mwaka huu, takwimu zinaonyesha kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeweza kukamata bangi kilogramu 6842 na gramu 956, mirungi kilogramu 2208 na gramu 115, heroin kilogramu 36. Hii nairudia kwa sababu haya ni madawa ambayo hayapatikani katika nchi zetu kwa kuyalima. Haya mengine walau bangi inaonekana ni kubwa kwa sababu ni madawa ya kulevya ambayo hata kwetu sisi tuna produce, lakini heroin ni madawa ya viwandani ambayo yanaingia kutoka nje. Na ukifikiria kwa kipindi hiki kidogo tu cha miezi 6 imeweza kukamatwa kilogramu ya heroin kilogramu 36 na gramu 412, cocaine gramu 252.9, Jumla ya watuhumiwa ambao wamekamatwa kwa makosa yote, kesi zote, wanafikia 3576, na kesi ambazo zimefunguliwa kwa watuhumiwa mbalimbali kwa kipindi hicho ni 2790. Kwa hiyo waandishi wa habari mnaweza mkaangalia jinsi jeshi la polisi ambavyo linapambana na madawa ya kulevya, na mnaweza kuangalia kiasi kikubwa cha madawa yanayotoka viwandani yanayoingizwa nchini, kama yangeweza kupita yakaingia mikononi mwa wahalifu na yakasambazwa, yangeleta madhara makubwa sana kwa vijana wetu ambao ndio taifa la kesho. Nichukue nafasi hii kuendelea kutoa rai na kutoa onyo kwamba wale wote wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya ni afadhali watafute kazi zingine za uhalali za kufanya zinazoweza kuwaingizia kipato. Tunasema hivyo kwa sababu tutapambana nao, tutawakamata na tutahakikisha tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria. Na mapambano haya yanaendelea na moto huo hautazimika mpaka tutakapohakikisha kwamba biashara ya dawa za kulevya hazipatikani katika nchi yetu. Nichukue tena fursa hii vile vile kuwashukuru wananchi kwa jitihada wanazozifanya za kututaarifu, kutupa taarifa za wahalifu wa aina mbalimbali wakiwemo wa dawa za kulevya. Niwaahidi kwamba taarifa wanazotupa sisi tutazifanyia kazi kwa weledi, uaminifu na uadilifu wa hali ya juu. Vile vile nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza vyombo vya habari, nyie waandishi wa habari, mmekuwa mkisaidia sana kutoa taarifa kwa jamii, na jamii imekuwa ikihamasika kupitia taarifa mnazowapa ili kutupatia sisi taarifa ambazo zinafanikisha ukamataji wa madawa ya kulevya